Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili wananchi waliohudhuria katika kambi ya matibabu iliyotayarishwa na Jumuiya ya TAHFIDHI L-QURAN Pemba wameiomba jumuiya hiyo kuwaongezea matibabu kulingana na hali za afya za wananchi wa kisiwa cha Pemba. Wakizungumza katika hafla hiyo, wamesema wananchi katika kisiwa hiki wamekuwa na magonjwa mbalimbali ambayo mengine yanaathiri hasa uchumi wao kwa kufuata matibabu katika maeneo ya mbali, ikiwemo magonjwa kina mama na magonjwa yanayohusiana na akina baba.
Naitwa Ibtisam Muhammad Abdalla, kutokea Wawi, jimbo la Wawi, katika shehia ya Wawi, iko katika mkoa wa Kusini Pemba. Tupo hapa Makonyo kwa ajili ya kupata matibabu. Tulikuja leo, tulipata taarifa kwa madaktari, tulikuja, tulipata huduma nzuri, huduma zao ziko nzuri, wanao madaktari wako vizuri. Lakini kwa upande wetu huku Pemba tungependelea zaidi awamu inayofuata, kwanza tungeomba waje na mara nyingine ili wawe na kambi isiyopungua pengine mwezi, miezi miwili, kwa sababu tuko wengi na wenye matatizo ni wengi na matatizo ni mengi, hasa sisi kina mama. Kwa hiyo tungeomba mara ijayo tukijaliwa waje na kambi iongezeke na madaktari waongezeke, wakiwemo wa moyo, madaktari matibabu sisi kina mama tuna matatizo mbalimbali, lakini mara hii hatukuwaona, wapo wa watoto na nini. Kwa hiyo tungeiomba kama ni serikali, kama ni taasisi, awamu inayofuata kambi aidha iongezeke zaidi na madaktari waongezeke, moyo, kina mama. Si hatukuona mara hii madaktari ambao washughulikia na masuala ya kina mama. Kwa hiyo tungeomba serikali ifanye hivyo.
Unafikiri kwa hapa Pemba hasa maradhi mengi yapi zaidi sasa hivi unaona yanayowashambulia watu?
Mimi nitazungumzia zaidi kina mama kwa sababu mimi ni mwanamke. Kwa sababu kina mama tuna matatizo ambayo yanatusumbua sana. Tukienda kwenye ultrasound ni matatizo kibao. Halafu sisemi kama madaktari hakuna, lakini unaweza ukaenda ultrasound ukaambiwa pengine una hichi una hichi. Alafu ukisogea mbele kidogo tu kwa wenzetu wakuta ile tatizo uloambiwa wewe unalo hapa, kule wakuta tatizo jingine zaidi ambalo tayari lilikuathiri. Kwa hiyo tungeomba waje hawa. Halafu zaidi kina mama siku hizi na mambo ya pressure, moyo ni zaidi kina mama, moyo, mapresha, matatizo ya uzazi, vifo vingi vya kina mama vatokea kutokana na uzazi. Kwa hiyo serikali ituongezee msaada zaidi kwa kina mama, kwa daktari bingwa wa kike.
Jina langu naitwa Musa Ahmad Bakari, ni mkazi wa Chake Chake Pemba. Nimekuja hapa kufuata huduma za matibabu. Huduma si mbaya, ni nzuri, lakini bado ziko hafifu sana, kwa sababu wanatoa huduma ndogo ndogo tu kama mkojo, presha na sukari. Yale matatizo makubwa hasa yanayotukuta sisi wa Pemba bado hawajatoa. Tukihitaji madaktari bingwa kama vile wa moyo, madaktari wa figo, madaktari wa mambo ya maini na mishipa, hasa miguu. Miguu imekuwa ni kesi kubwa sana Pemba na madaktari hawa bado hatujawapata. Kwa hivyo twahitaji serikali iangalie vizuri kuhusu matatizo sugu ya Pemba, miguu, mambo ya sukari, au tupate madaktari bingwa tuweze kupata huduma hapa hapa baada ya kupata nje. Madaktari waliokuja bado kiwango chao cha chini sana. Kwa hivyo natoa shukrani kwa serikali kutupatia huduma kama hii, lakini twaomba imarishe zaidi kutuletea huduma za juu kuliko hizi. Asante sana.
Akilizungumzia hilo, mlezi wa Jumuiya ya TAHFIDHI L-QURAN Sheikh Ali Asa amesema wamejipanga kuanzisha kambi kubwa ya matibabu mwezi wa Disemba, na kambi hiyo itakuwa ni yenye kuleta tija, kwani madaktari mbalimbali mabingwa na huduma mbalimbali zikiwemo operation zitafanywa katika kipindi hicho.
Tutakuwa na kambi kubwa sana ya matibabu Disemba. Tutakuwa na kambi zetu zile za walimu wa Qur'an. Tutakuwa na kambi zetu zile za wanafunzi wa Qur'an. Tutakuwa na mihadhara yetu ya wazi kuhusiana na malezi ya vijana. Basi tunaomba yoyote atakayeguswa na hili, yoyote ambaye yuko tayari kushirikiana na sisi, basi hizi ndiyo kampeni za Qur'ani tunazozifanya na zipo ambapo tunataka tuelekee ni huko. Tunahitaji sapoti yenu, tunahitaji nguvu zenu, tunahitaji mali zenu, tunahitaji taaluma zenu, tunahitaji mawazo yenu. Tunaomba mtufikie ili tuweze kushirikiana kwa Moja kwenye kuihudumia jamii hii. Kwa wale ambao wako Pemba wanaweza wakafika Koroshoni, ambako ndiko yaliko makao makuu ya Jumuiya ya TAHFIDHI L-QURAN Pemba kwa Sheikh Ali Bakari, ambapo watawasiliana hapo, watapata maelekezo yote namna gani tunaweza tukashirikiana kwenye kheri hizi za kuihudumia jamii. Lakini pia wanaweza wakawasiliana nami Ali Asa Ali. Namba zangu za simu ni 0653 40 20 43. Kwa namba hizi tunaweza tukawasiliana, tukakutana kwa pamoja, tukaunganisha nguvu, tukafanya jambo ambalo lenye mbolea sana kwenye kuihudumia jamii hii ambayo inahitaji kwa kweli huduma zake za kijamii, lakini pia inahitaji huduma za kiroho. Kwa hiyo ndani ya tukio hili, ndani ya kampeni hizi za kuhamasisha Qur'ani, tunathibitisha kwamba Qur'ani ni tiba ya roho, lakini pia Qur'ani ni tiba ya mwili. Hivyo tuungane kwa pamoja kwenye kampeni hizi za kujenga jamii iliyo bora. Tunawashukuru sana wataalamu wetu kutoka Jamii Bora kwa kuungana na sisi. Wallahi tunamuomba Mwenyezi Mungu umoja huu audumishe mpaka mwisho wa maisha yetu. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Naye mdhamini Tume ya Mipango Zanzibar, ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika hafla hiyo, amesema kwamba serikali iko pamoja na jumuiya hiyo na kwamba watatoa kila aina ya msaada pale utakapohitajika, ikiwemo kuwapatia hospitali maalum ambayo itasaidia kuwaweka wagonjwa.
Wasema nia njema hairogi, kwa sababu ya nia zenu njema Mwenyezi Mungu atazidi kutupandisha daraja, na kwa sababu na nchi yetu inayatafuta hayo maendeleo. Kwa hiyo wakitokezea watu wa namna hiyo, sifikirie kwamba yupo ambaye ataweka kikwazo. Kwa hivyo niwahakikishie kwamba huo usahali ambao tunaufikiria utapatikana, na kuacha kutumia majengo kama haya, hata kama mtaamua mzitumie hospitali zetu kabisa, basi hakuna shida. Hilo tutalipeleka na naamini kwamba litapokelewa, tena litapokelewa kwa mikono miwili au zaidi ya hapo, kwa sababu ndilo tunalolihitaji.
Kwa sababu tutakuwa na upasuaji.
Kwa hivyo kama ndilo tunalolihitaji, Mungu amelileta, hatuwezi kuliwekea pingamizi.
Daktari mkuu katika kambi hiyo Dr. Khadija Saidi Ibrahim amesema lengo la awali lilikuwa ni kuanza kuyatambua mahitaji ya wagonjwa katika kisiwa cha Pemba, na sasa wamepata dira ili kuona kwamba kambi itakayokuja ya Disemba itaweza kuleta manufaa zaidi na wananchi wa Pemba watanufaika na huduma zao.
Nia ya kambi hii ni kuanza kuweka kama msingi wa kambi kubwa ambayo tunategemea inshallah tutaifanya mwezi wa 12 tukishirikiana na hii jumuiya ya TAHFIDHI L-QURAN hapa Pemba. Kwenye kambi kubwa tunatumaini, kwa sababu hii ilikuwa ni ile kambi ya msingi ambayo haina wataalamu wengi. Kwenye kambi kubwa tunategemea kuongeza wataalamu zaidi kama vile wataalamu wa magonjwa ya ndani, kuongeza madaktari na wataalamu wa magonjwa ya kina mama, kuongeza madaktari na wataalamu wa magonjwa ya njia za mkojo, urologist nikimaanisha, na vile vile kuwa na wapasuaji ambao tunategemea watafanya upasuaji katika hospitali ambayo itatangazwa baadaye. Lakini vile vile tutakuwa na wataalamu wa macho ambao tunategemea pia kutakuwa na upasuaji wa macho kwa wale wenye tatizo la mtoto wa jicho, na ambao hawana matatizo hayo basi kutakuwa na ugawaji wa miwani hapo Desemba. Tutakapofanya kambi kubwa tutaweza kukidhi mahitaji ambayo tumeweza kuyaainisha kwenye kambi.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.